Kuna msemo unasema ya kwamba wajinga ndio waliwao, na hii inamaanisha ya kwamba wale ambao ni wapumbavu ama wale ambao ni wajinga, watu wasiotaka kufikiria ama wasiotaka kuelimishwa ndio sana sana kinawaramba. Sasa kulingana na vile ambavyo wale ambao ni wabunge ama wawaziri ama wafanyaji kazi wa serikali ya Kenya 254 ambavyo wanajitokeza na kutuonyesha sisi ni watu aina gani, hapo ndio tunaweza tukajisemea wale ambao wanapiga kura, na sitaki kutukana, japo ndo wanaonekana ya kwamba hao ndio wajinga. Na kwa sababu gani hao ndio wajinga? Kwa sababu wale wabunge wale wale ambao tunawapigia kura, rais yule yule ambaye tunawapigia kura ndio bado yatufanyia mabaya, alafu mwisho wa siku sisi twaja twampigia makofi kwa sababu ya ule ujinga tuliokuwa tuko nao kwenye akili, ndio leo tunapiga makofi. Na nisionekane nimetukana mtu, japo nataka kuleta video ambayo imetrend ya jamaa anayejiita Moses Kuria ambaye ametuelezea vile ambavyo hawa wabunge wanatufanya sisi wapiga kura wajinga. Hii inakuja hivi. Sana sana uweze ukahudhuria mazishi ya mtu fulani, ukaenda fika mazishini ukapata kuna mbunge ama kuna mfanyaji kazi wa serikali ambaye amekuja kwenye ile family ili kuja kuomboleza na wale wahusika wa ile family. Na let me tell you that hawa watu wana maneno mengi sana ambao wanayoongea pale ambayo ni ya uongo ama yaweza kuwa ni ya ukweli, lakini ule ukweli wake ni kwamba amefanya kujielezewa. Unapata mbunge amekuja pale mida kama saa 3, kwa sababu ya program yaanza saa 5, amekuja mapema sana. Akishafika pale anapata the whole information about that family, anaelezewa huyu alifariki ni mtu alikuwa hivi na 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 hivi, akapata ugonjwa hivi na hivi, akaenda fariki vizuri, anaongea kila kitu pale. So akipewa mic, these guys are very learned. Hawa watu wamesoma mashallah, wako na adabu zao, wako na akili zao na wako kumemory vitu hapa very fast. In a way that wakishaambiwa huyu alikuwa mgonjwa akapelekwa Pandia, huyu alikuwa mgonjwa akapelekwa India, huyu alikuwa mgonjwa kwa, wanajua kila kitu. So once akishika mic utaanza kusikia, oh, huyu alikuwa mgonjwa sijui, alikuja kwa ofisi yangu nikampa 80,000, mamake alikuja akanielezea hivi na hivi, sijui hata babake nilisoma na yeye mwaka fulani, ilikuwa mwaka fulani alikuwa ni mpiganaji, ni mtu mwingine ambaye tutafaa tumuishi. Wana maneno matamu mengi kibao tantarira yani. Sasa bwana, kuna huyu jamaa anajiita Moses Kuria alikuja akatuongelesha hizi story. Kwa sababu gani? Ndio nimezileta hapa. Alienda kwa mazishi fulani, alipofika pale kwa ile mazishi akawa amechelewa. So ile amechelewa akawa hana full information ya aliyefariki. Yeye amejua tu ni mazishini, amepiga simu amemwambia, hey, waziri, kuna mazishi bana mtaani. Basi akabidi afike kwa sababu ajua si mazishi ya mtaani, akabidi afike, maana asipofika ataonekana mbaya, na yeye mwisho wa siku atakuja ataitisha kura, lazima ajipendekeze, ajionyeshe mzuri. So alipofika pale akashika mic ile akasalimia wanakijiji pale vizuri, na aliposhika mic akasema, huyu mama alituacha hapa mbele zetu.
Sasa mimi nikaanza kusema huyu mama ambaye ametuacha, nikakuwa MC akakuja akaniambia ni mzee ametuacha.
Watu wakaanza kushangaa, mama alituacha tena? Kumbe alifariki nani? Ni mwanaume. Subhanallah, alifariki kwa pale kwenye ile sanduku ni mwanaume, lakini mbunge ameshika mic anasema huyu mama aliyetuacha hapa mbele zetu. Watu wakaanza kujiuliza, yule MCA yule ambaye yashughulika yule master of ceremony akamfuata akamwambia alifariki ni mwanamke, mwanamume. Akamwambia alifariki ni mwanaume wewe, si mwanamke. Ndo akageuza, sorry, huyu baba alifariki hapa mbele yetu. Ndo akaanza sasa kudanganya. Akaendelea akasema hata juzi tulikuwa tumeongelelea kuhusu ugonjwa wake ili niweze kumsaidia kwa ofisi yangu.
Sasa mimi nikaendelea nikasema hata wiki jana tulikuwa tumeongea.
Watu wakaanza kushangaa, how come huyu mtu ni mtu ambaye ametoka Amerika, amefanya kazi kwake maisha yake yote, juzi sasa hiyo tuambia alikuwa ameongea naye amefuata msaada kwake.
MC sana tena akakuja akaniambia alirudi kutoka ng'ambo jana. Sasa nikaongea
So unaona, ikabidi watu wakaanza kujiuliza, huyu jamaa hakuishi Kenya, huyu jamaa mbona anasema amefika kwa ofisi yake? MC akamfuata akamwambia hakuishi Kenya. Ombe huyu amefarikia nje ya Kenya, hakufarikia hapa. Akazirika tena. Akaja akasema nini? Akawa yapiga ile, amefika mwisho mwisho wa information yani amefika mwisho ile hotuba yake, na akaanza sasa ahadi za uongo zinaingia hapa. Kama mbunge akaanza kuweka ahadi za uongo.
nikaongea halafu nikasema
Yasema hata wale watoto walioacha sisi tutawasomesha kama serikali na tutahakikisha ya kwamba wameishi maisha mazuri sana.
wale watoto wamewacha, sisi kama serikali tuangalia. Sasa MC akakuja akaniambia alikuwa padri.
Of which watu wengi sana ambao kwenye serikali wao wakienda mazishini, aidha mazishi wanayajua ama hawayajui. Hizi ndo ahadi ambazo wanapenda sana wengi kudanganya ya kwamba kama ni baba ni mama mfariki pale, utasikia yule baba alifasaba mfariki, huyu bibi tutamshughulikia, tutahakikisha ameishi maisha mazuri, tutahakikisha watoto wake ameenda shule nzuri, tutahakikisha tumelipa school fees zote, tutahakikisha hawamtamani sijui.
Wataongea ahadi nyingi sana pale za ujinga. Sasa the same thing Moses Kuria naye pia alienda akaongezwa ahadi akasema, hawa watoto ambao wamewaacha watoto wake wote tutahakikisha tumewasomesha kama serikali, tumewashughulikia kama serikali. Watu wakaanza kushangaa. Oh! Akafuatwa na MC akaambiwa hakuwa na watoto, alikuwa padri. Padri ni wale watu ambao wa Makatoliki I guess, wale ambao hawaoi, alikumaanisha wao hawana watoto natural. So akifariki wanafariki bila watoto. Oh, wamefika pale wasema kusema sijui tutasomesha watoto wake ambao hana watoto. Akahasirika. Si ni mhadhara huo? Acha nikuwekee hii video akijieleza mwenyewe vile ambavyo alihasirika kwa sababu ya kutopata real information. Msikilize.
Sasa vile MC ananijua mimi najulikana kila pahali, akanijua akaniambia, Mheshimiwa Moses Kuria, kuja ongea na hao watu. Mimi hata sijui nani amekufa. Eh? Sasa mimi nikaanza kusema huyu mama ambaye ametuacha, nikaambiwa MC akakuja akaniambia ni mzee ametuacha. Sasa mimi nikaendelea nikasema hata wiki jana tulikuwa tumeongea. MC sana tena akakuja akaniambia alirudi kutoka ng'ambo jana. Sasa nikaongea nikaongea, halafu nikasema wale watoto wamewacha, sisi kama serikali tuangalia. Sasa MC akakuja akaniambia alikuwa padri. Sasa
Alafu mwisho wa siku ama mwisho wa video anakuambia mtuvumilie kwa sababu hii ndio kazi ambayo mmetupa sisi wafanyaji kazi wenu ama sisi wabunge wenu, mawaziri wenu.
Siku kwenda kwetu ni hii kazi
Guys, sina mengi ya kuongea. Wanasema kama hujaambiwa ukweli ukifanya ujinga itaeleweka, lakini kama umeambiwa ukweli na uendelee kufanya ujinga utaitwa mjinga. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.